Jambo mpenzi mtazamaji. Mgombeaji wa kiti cha ugavana kupitia chama cha UDA kaunti ya Kiambu, Moses Kuria, ambaye pia ni mfuasi mgumu wake William Ruto, ameweza kuja hadharani na kujitangaza kukubali kushindwa hata kabla ya tangazo rasmi la mshindi kutoka kwa tume ya IEBC. Honorable Moses Kuria, ambaye amekuwa mbunge wa eneo la Gatundu South toka mwaka 2013 kufikia sasa, ameweza kukubali kushindwa kwenye mbio za ugavana kwenye kaunti ya Kiambu. Hatua hii imekuja hata kabla ya tume ya IEBC kuweza kutangaza mshindi, huku akiweka wazi kuwa anaacha kujihusisha na siasa hai humu nchini. Kupitia mitandao ya kijamii, Moses Kuria alitangaza kuwa alifurahia kila dakika ya maisha yake kwenye siasa za uchaguzi toka mwaka 2013 mpaka sasa, na ni wakati wake wa kurejea kwenye biashara za kibinafsi. Nikiyarejelea maneno yake, Honorable Moses Kuria alisema hivi: "I enjoyed every minute of my 8 years in elective politics, back to private sector happily." Wakenya mitandaoni waliweza kutoa maoni yao wakirejelea taarifa hizi za Moses Kuria kujitoa kwenye siasa. Hizi ni baadhi ya comments. Mmoja aliweza kusema, "Congratulations Kuria for conceding the loss. You lead the way and Ruto should be ready to follow by daybreak." Naye Mike akasema, "I said Kuria will go home before Uhuru." Naye mwingine akaweza kusema, "This is the tragedy of supporting and campaigning for others without doing the same for yourself." Naye mwingine akasema, "That is what will happen to all rogue politicians who turn into bashing their electorates instead of serving them when elected to office." Naye James akasema, "You are a man enough. Hang on there and let's see how you survive politically after this election. It's clear you have been active politically hanging on Uhuru's court." Naye David akasema, "I wonder why people of Gatundu voted you in the first place." Naye Mwangi aliweza kusema, "Your retirement is due, Mr. Kuria." Naye mwingine aliweza kusema, "Ruto should concede presidential election just like his ally Moses Kuria. Watu wa UDA waanze mapema kwenda home." We haya basi, nawe mpenzi mtazamaji unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu hatua hii ya Moses Kuria kuweza kukubali kushindwa na kuacha siasa. Basi ni mwisho wa habari, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.